Kitabu chako hicho, soma. Umezoea kusoma gazeti, umezoea kusoma magazeti ya udaku, magazeti mwanamke gani ana matiti makubwa duniani. Umezoea kusoma magazeti. Wanaume wangapi leo wanashindwa hata kustarehe na wake zao kwa magazeti ya kutizama yenye uchi? Kazi yao kununua magazeti ya utupu basi. Wakatizama mwanamke gani mrembo, kamwacha mwanamke mrembo nyumbani kwake, anamshinda, anabakia kumsukuma kwenye vikuta, sogea kwa huko, sogea kwa huko. Kashasoma magazeti ya udaku. Na mara akikuta namba za simu za wanawake wahuni, anachukua mle mle kwenye magazeti, naotoka kidogo mke wangu na kwenda Dar es Salaam kufanya biashara. Kumbe anamfuata yule kahaba wake. Anatoka katika nchi anamfuata kahaba wake, na huko ana mkewe. Na mwanamke anatumai kwamba kweli mume anakwenda kwenye biashara, mume wangu nichukulie zawadi. Utaiona zawadi anakuletea, utaiona zawadi anakuletea. Zawadi anakuja nayo ukali, akifika anakuwa mkali, kwa sababu kisha kumbana na mambo, kayaona mambo ya ajabu ajabu. Si meno tu yalopasuliwa kwa tupa. Sasa kuna mambo mengine sasa. Yepi haya? Kaa vizuri nkujuvye. Ni yepi hayo? Mambo gani hayo? Ni hayo baba, yameingia mwana mama. Chunga sana, mumeo utamtafuta hata kwa tochi hutomuona. Kakamatwa na jitu khabithi, jitu ambalo linajiita mama la mapenzi. We mama mapenzi unamjua we? Mimi ndo mama mapenzi hapa. Utamshinda Bibi Aisha we radhiallahu anha alivyokuwa akimwengaenga Bwana Mtume. Subhanallah, sisemi mengi, tukamtia haya Bwana Mtume. Hatakiwi kusemewa mambo yake ya ndani yalozidia. Ukitaka kuyajua kaangalie kwenye Qur'ani, utayakuta matendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mume katoka kafata mji mwingine, kenda mji mwingine, kenda zake Dar es Salaam, kaona kuna picha pale, akaona na namba za simu, kama si Dar es Salaam miji mengine, akakuta jana jike anasema natafuta mpenzi, anajiweka kwenye buku, kwenye nini hasa haya magazeti haya, anajiweka kwenye magazeti, wengine sijui Facebook, wengine sijui interneti, anajionyesha kwamba yeye anauza. Halafu mseme wanawake mnadhalilishwa kwa maneno ya Mungu. Kama yanakudhalilisheni tutaendelea kabisa. Wanakudhalilisheni hamwajui. Ajabu, wanakudhalilisheni hamwajui. Hayo yote yanafanyika waziwazi. Wanaume sasa wamekuwa bakubaku, roho hazitulii kwa wanawake wahuni, wanawake makahaba. Ukimpata mume bahati yako sasa. Mume anapepea kama bendera hivi, haijulikani, upepo kwenda huku na yeye yuko hivi tu. Fanya mashakarani, utampata wapi we mume? Mchezo nini we? Watu wamekaa kama vidakatonge, kuolewa hawataki, wanaharibu ndoa za watu. Wamekaa kama machui,